Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza kipindi chetu huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja tofauti tofauti na matatizo tofauti tofauti na dhiki tofauti tofauti na shida tofauti tofauti na balaa tofauti tofauti na majanga tofauti tofauti, na kujiombea mazuri na kuwaombea mema waliotangulia. Jana tumemkosa mwalimu wetu shekhe letu Said Abdul Qadir bin Sharif Muhammad bin Said Muhammad bin Said Ahmad Adnan Al-Ahdali, mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni aliotumikia dini sana kwa umri wake, na leo tumemkosa mama yetu kadhalika, mama wa ndugu zangu, mama wa marafiki zangu, mke wa ami yangu, msimamizi wa mambo mingi ya fa'il alkhair, mama alikuwa mwema, mama alikuwa mzuri, mama alikuwa hodari kulea, Mama Hindu Al-Amudia aliofariki Mombasa hospitali, ni mtu wa Malindi, mke wake Sharif Mahsen Albeiti ni mama yetu. Mimi nimetangamana na wao vizuri sana, hususan kipindi nilikuwa Malindi naenda kutoa darasa takriban miaka 12 nilikifuturu kwake. Mama kama huyu hujitolea lillah fi sabilillah. Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema, Mwenyezi Mungu amlipe mema yake, Mwenyezi Mungu amlipe mazuri yake alikuwa akiyafanya. Mwenyezi Mungu amsamehe kama ana makosa, Mwenyezi Mungu amsamehe, na Mwenyezi Mungu awape subra wana watoto wake, kadhalika ampe subra mume wake alioishi naye kwa wema siku nyingi. Mwenyezi Mungu atampa subra, na insha Allah Taala tuko pamoja na wao kipindi kigumu kama hichi. Kadhalika tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida zake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, na walio hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhambi, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu, na kila wale waliokuwa ni sababu ya sisi kuyafanya haya, ndugu zetu wa Tisona na wanaoshiriki na sisi, ima kwa kusambaza au kwa kutuombea dua au kwa kutazama au kwa kueneza au kwa kupongeza, na wazee wetu waliotangulia Mwenyezi Mungu atawapa mema yao, na walioko hai Mungu awape umri mrefu na taa njema na afya njema, na walimu zetu na kila aliokuwa ni sababu ya sisi kuweza kufanya jambo kama hili, Mwenyezi Mungu na wao atawasababishia kila mazuri. Amin, amin, amin. Tuko katika masala ya namna gani Ramadhani itakuwa imethubutu. Tukasema Ramadhani huthubutu kuna njia mbili, ala sabili al-umumi wa ala sabili al-khususi. Tukasema ala sabili al-umumi, hii itawalazimu watu wote ikiwa kiongozi kadhi, na tukaeleza masala tofauti baina ya kadhi na mufti, akitangaza lile eneo lake lote lina lazimu. Na tukasema ala sabili al-khususi ni njia tatu. Ya kwanza, biruyatil hilali fi haqqi man raahu wa in kana fasikan, mtu akiuona ye mwenyewe afaa, ye mwenyewe ni lazima afunge hata kama ni fasik. Yani kila nimwambiao haniamini, basi labda mimi sikuuona, yeye lazima afunge. Kadhalika bil ikhbari biruyati hilali, kupewa habari kwamba mwezi umeonekana, lakini wanazuoni wa Shafi'i wasema idha kana almukhbiru mawthuqan bihi, Atakaye kutoa habari aaminiwa kwa habari kama ile, si mtuhumiwa. Kwa maana yule anayekuelezea bwana, mimi mwezi mmeuona, in wakaa fi qalbika sidqahu, ikiwa katika moyo wako imetuka kwamba haya maelezo ni ya kweli, au zungumzao hawezi kusingizia tu, anajua kwamba hawezi kusema ameona mwezi na yeye hajauona. Sio kama ule bwana mmoja alisema mmeuona mwezi, akaambiwa hebu futa mato yako. Akifuta akaambia hebu angalia huko hapo kwa hapo, sema siuoni tena. Kumbe ni unyele umeingia kwenye jito lake, yeye huona kama mwezi. Sasa mtu ambaye kwamba amekupa habari ya kuwa mwezi ameuona, ikiwa wewe umemwamini, basi itafaa, itakulazimu na wewe ufunge. La, ikiwa ule mtu waona huyu bwana zitele, huyu hazimo, huyu haeleweki, haitokulazimu. Kadhalika bidhanni dukhuli ramadhana bilijtihad. Wewe uko mahala huwezi kuangalia mwezi, umefungiwa, uko ndani ndani, uko jela. Yawezekana Ramadhani tayari kwa kujitahidi kuangalia alama, mimi naona kama hii weather tayari Ramadhani, yafaa kufunga, lakini hailazimu kufunga. Suala sasa hapa, mimi kuna mtu amenipa habari, bwana ustadhi, mimi mwezi nimeuona. Mimi yule mtu namwamini, mimi nikafunga kwa kuwa namwamini. Ramadhani ya kwanza, ya pili, tumefika mpaka 30 mwezi hakuandama, hata 30 mwezi hakuna. Je, nafaa kula? 30 nimemaliza, kwa sababu yule mtu haaminiwi, lakini mimi nimemwamini, lakini asli ni yule mtu haaminiwi. Tufahamu vizuri, mtu amekupa habari ya kuwa mwezi nimeuona, wewe wafaa kumwamini. Hata kama watu hawakumwamini, mimi nikasema mimi namwamini bwana, hawezi ayejula kuwa na mbwembwe mbwembwe zake na mambo yake haya, lakini hawezi kuzua urongo. Mimi nikamwamini, nikafunga 29 kwa utafuta mwezi hakuna, 30 pia mwezi hakuna. Ni lazima Imam Ramli asema aweza kula, afaa kula, lakini khufyatan, kwa siri, afai kudhihirisha kula. Ama Ibn Hajar asema la, haiswihi kula. Kwa sababu gani? Asema laisa bihujjatin shar'iyya. Kinyume, hii si hoja kwa mtu alokuambia wewe tu amwamini. Ni mtu aaminika, alokwambia ni mtu yuaaminika, asli aaminika mtu, yani naarifu adalatahu, twamjua uadilifu wake, ni mtu ana istikama katika ibada, ni mtu hana yani hana mbwembwe mbwembwe wala hana hili wala lile, ni mtu yani twamuelewa umakinifu wake, dini yake, msimamo wake katika ibada. La, tukimpata mtu namna hiyo anayeaminika, ikiwa umefunga kwa kumwamini, ikiwa umefunga hata nifunge bwana, kama kutoka shakani. Unajua saa nyingine mimi naweza kufunga, yaweza kuwa kweli, hata nifunge pia. Ikifika 30 mwezi haujaonekana, tutakwambia pia funga ihtiyatan. Lakini inapokuja ni habari ya kisawasawa, ikifika 30 mtakula. Ehe, masala mengine mimi kwetu ni Shabani. Jana tumeangalia mwezi hatukuona, kuonekana kabisa.
Bilali imekuja. Kwetu ni Shaabani, tumeangalia mwezi 29 hatukuuona. Tulipokuwa hatukuuona ule mwezi, tukaketi, mimi nikasafiri asubuhi 30 asubuhi. Asubuhi ni 30, nimekula mimi nikasafiri. Nimekwenda nchi nikafika waona Ramadhani. Je, mimi nitaendelea kula? Imam Ramli kwake asema ataendelea kula lakini khufyatan, kwa sababu asli yeye ameamka hana swaumu. Ibn Hajar lazima ataizuilia. Kinyume sasa, mimi nimesafiri, nimetoka kwetu tumeuona mwezi. Mimi nimetoka kwetu tumeuona mwezi. Siku ya mwisho, safara rajulun fi akhiri yawmin min Ramadhan, amesafiri mtu siku ya mwisho katika Ramadhani, swaiman, swaiman, hali ya kuwa mimi nimefunga. Liadami ruyati lhilali, mwezi haukuonekana. Lakini kule nilipokwenda ni Idi wao, watu wamefuturu, watu wamefuturu. Asema wajaba muwafaqatuhum fi kila alhalataini, yani mimi nimetoka huku ni 30 twafunga, mkono zangu Saudia wao kumbe mwezi wameuona, mimi nitakula na wao kisha nitalipa siku moja. Umetoka Saudia mwezi wameuona, kesho ni Idi, wewe ukaondoka usiku kule, kesho ni Idi, ukaondoka usiku ukia Kenya au Tanzania, wao ni 29, wao mwezi hawakuona wakamilisha 30, wewe utatoa Idi? La, utafunga. Lakini Saudia leo mimi naanza na Saudia, na hayo tokea sana, watu wamekwenda umra Ramadhani nzima, Saudia mwezi wameuona, huku Kenya haijatangazwa. Ingawa makadhi wetu wamekuwa wameamua hawataka kuangalia mbingu, hata kuangalia TV. Ramadhani bwana ni kuangaliwa mbingu, si kuangaliwa TV. Na hayo tufanyiao makadhi kutulazimisha kufuata kitu ambacho sicho, yani nahnu la nadinu bihi, sisi hatufuati, sisi hatukuinukia wala hatukusomeshwa, na tuna hoja kamili. Wanatulazimisha kitu siyo madhehebu yetu. Nilizungumza kwa klipu iliyopita kwa upana hukumu ya makadhi. Makadhi haswa hivi sasa kutatauliwa chief kadhi, ni lazima ajulikane hu chief kadhi madhhabi yake ni gani. Madhhabi yetu sisi Asaidi ni Shafiia, huku ndio tuliozoea, sio watu kupiga kelele kusema kwa nini kadhi awe na tribe moja, kwa nini kadhi awe ni region moja. Jamani, nikiwa wasomi, ikiwa ndio wasomi, mbona kwenye vyeo vingine hampigi nduru? Kwanza wewe tukiangalia sisi katika makadhi tutaona hao hao wengi makadhi ni makabila fulani. Wao walikuwa kwa wapige wale, mimi nimesikitika wale walokuja wakazungumza kwa nini makadhi ni region moja, kwa nini makadhi ni tribe moja. Hii ni kuleta racism katika dini. Kwa nini waseme wangekuwa ni wakweli wale na wanaihi na dini na wana kite na dini, wangesema kwa nini makadhi watauliwa na wasostahiki kuchagua makadhi? Hilo lingekuwa jambo la maana. Jamanini, makadhi wanachaguliwa na watu, wanapitishwa na watu ambao hawastahiki kuwa makadhi, hawastahiki kupitisha ukadhi.
Huu ndio ukweli. Na mimi naelezea haya, nilikuweko kwenye field hiyo, niliingia mimi nikaenda kaulizwa mimi nilikwenda kwa sababu ya kuwa niliambiwa kwa mambo ya makadhi, kukachujwa, nikaingia mpaka kwenye interview. Nikiingia naulizwa, jaji ndo huniuliza mimi masala tena, hata si suala, aniuliza mimi certificate ya standard 8. Wewe wapewa shahada ya sekondari wataka ya standard 8? Hai, mambo gani? Kisha pale si masala ya shahada jamanini. Mimi nimekuja mbele yako niulize yale masala arkanu nikahi ni zipi, wali nani na nani, akikosekana wali utafanya nini, kufisahi ndoa yafisahiwa vipi, kurithisha namna kurithisha. Uniulize masala kama hayo, wewe uniuliza certificate. Haya, tusiingie huko, lakini nitakalo na hili latokea sana. Hakikisha umetoka hapa kwenda Saudia kufanya umra kwenu 28 ndio 29 ya Saudia, mwezi wakiuona utakula na wao kisha utalipa. Umetoka Saudia mwezi wameuona umeingia hapa alfajiri, hapa bado ni Ramadhani, utafunga. Hufai kulaidi kusema mimi, ila sema mimi nafuata Saudia, mimi sifuati mwezi, basi sawa, tutakujua. Sunanu saum. Saumu nayo ina sunna kama ibada nyingine. Tulielezea swala sunna zake na zaka, tukaeleza sadaka. Sasa saumu ina sunna. Mwanzo, taajilul fitri idha tayakkana alghurub, ni kufanya haraka kufunga wakati ukihakikisha jua limezama. Na hapa kuna nukta muhimu watu watakaoifahamu. Wakati sisi tunaposema kila watu wafuate matlai yake, ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kwamba tunataka tuwe na muafaka kama swala. Huwezi kuswali hapa kwa kufuata Saudia, huwezi. Sisemi kufuata kwamba wao wanaswali mimi nifuate imamu wao, taimu zao huwezi. Alfajiri yao sio yetu, na mara nyingi magharibi yao sio yetu. Huwezi kuswali magharibi yao, ima utakuwa umechelewa, na siku nyingine ima utakuwa umeswali mapema. Kuna siku nyingine magharibi wao saa 12 kasorobo magharibi tayari, 12 kasorobo magharibi tayari. Sasa ima utaswali mapema, ima utachelewa kuswali. Sasa ikiwa swala hatuwezi kufuatana kwa kwamba saa za tofautiana, tutafuatana kwa mwezi. Lakini kuna watu khalas, wao wameona wajua kusema kweli ni watu tu kutaka kulazimishana. Na mimi nimesema si makosa tukaketi na wale wanaoitakidi kwamba yafaa kufuata Saudia, tupeane hoja, tupeane dalili bila ya utesi basi, ili watu wakinai waangalie ni nani wenye dalili za nguvu, ni nani wenye dalili ambazo kwamba zastahiki. Manake mimi niko tayari kwa dalili za wale wanazuoni wao. Mi hata sitoelezea Imam Shafi asema vipi. Nyinyi hoko mfuatapo ni salafi, ni khalafi, ni manake ukiangalia Ibn Uthaymeen, Ibn Taymiyyah, wote wataka kila mmoja afunge kupitia kwake, lakini hapo wao hawapataki. Wakwambia lakini kuna wengine. Sasa wengine hawa hawana nguvu kwenu. Sasa ni sunna, ukishakujua tu jua limezama, yani idha tayakana alghurub. Kuna misikiti huadhini mapema, kuna misikiti pia nao huchelewa. Sisi ni kuhakikisha, manake kufungua, kufanya haraka kufungua, maana yake ni kuhakikisha jua limezama. Sasa msikiti usipoadhini hamtofuturu. Lakini napenda kutanabahisha hii haraka isitupe tukakosa na fadhila kama tutakazokuzielezea za dua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mwenye kufungua mwadhini ana dua hairegeshwi.
Na hii si kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya swaumu. Ukifunga Jumatatu, ukifunga Alhamisi, usisahau kwamba kuna dua hairegeshwi, omba pale. Asuhuru, kula daku. Kula daku, yatakiwa tule daku. Daku ni chakula ambacho kwamba chaliwa ikisha kupita saa uzuri saa 7 ya usiku. Kula kitu chochote, hata kama tende moja, ukila kwa nia ya daku utapata thawabu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kule ni daku, kule kula daku kuna baraka. Hata ukanwa maji tu kidogo, usiseme mimi sitaki kula. Sema kitiba si uzuri kunwa maji na kulala. Kitiba si uzuri kunwa maji na kulala. Na kwa faida ya wasikilizaji, ni uzuri katika chakula chako utakachokula wakati wa daku ule na ndizi, sababu ndizi inakusaidia kutotamani kunwa maji. Ndizi inakusaidia kutotamani kunwa maji. Ukijiona wewe ni mtu apenda kunwa maji sana, basi wewe kula ndizi, na sio ndizi za kiume, ndizi zilizopikwa, ndizi hizi ndizi. Na kila daku likichelewa ni bora zaidi, yani kila likikurubia alfajiri ni bora zaidi. Kadhalika ni sunna alfitru ala rutabin, kufuturu kwa zile tende mbichi, zile rutab, zile ni bora zaidi, tena ziwe witri ima moja au tatu au tano au saba kwa witri. Ikiwa hukupata, nitakwambia kwa tende ulionayo. Na masikitiko kwamba kuna watu masala kama haya sisi huyazungumzia, lakini ikifika Ramadhani wao hawapati hiyo sunna ya kufungua kwa tende, hawapelekewi tende. Na utakuta watu baada ya Ramadhani bado wana maboksi yamekaa. Ukikosa tende, faala hulwin, kitu tamu cha asili. Lakini tahadhari kunywa soda, ndugu yangu, tahadhari kufungua mwadhini na soda, utaziua figo. Wakati ukiwa ulikuwa una njaa, tahadhari kutia kitu cha kwanza chemical. Hizi soda kina Coca-Cola, kina Fanta, kina Sprite, kila ukiweza kuwa usizinwe ni bora. Kila ukiweza ni machemical tu yale, kila ukiweza kuwa mbali nazo ni bora. Kadhalika ni sunna kuleta dua. Kuna dua kabla ya kufungua mwadhini, ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Kisha upige na bismillah. Hii ni kabla kufungua mwadhini. Ile utaona kuadhiniwa, sema ya adhimu ya adhim anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Kisha ufungue mwadhini, bismillah, ule tende au kitu tamu cha asili, yani ile tamu yake ni asili, fruit yani. Kama hakuna maji na maji ya kawaida, jiepushe. We hujala waanza na kahawa, we hujala umefunga waanza na chai, we hujala umefunga waanza na juisi. Epuka hizi, zitakumaliza figo zako. Ukimaliza kufuturu, kuna dua atakayoilete nayo ni hini: Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira li. Kisha utaomba utakacho. Sisi kule kwetu Lamu tumezoea Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala ya wasi'a al-fadli ighfir li Allahumma ajirna lis-siyam wa a'inna alayhi wan-nasu niyam an ta'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Kadhalika ni sunna taftiru saimina, kumfuturisha alofunga. Kumfuturisha alofunga kuna maana mbili. Sisi Kiswahili kufuturu na kufungua mwadhini, ilokusudiwa ni kumfuturisha, kumlisha chakula haswa. Na tumeisema hii ibara na nairudia tena, hakuna futari iliyokuwa bora zaidi na nyepesi kama bahasha. Najua watu wataipenda sana hii, lakini ni ukweli na inasahilisha. Hakuna futari iliyokuwa bora na nyepesi na nzuri na yafurahisha kama bahasha au kama message ya M-Pesa. Tumia mtu tu anamwambia futari yangu, khalas. Saa ingine utamwalika mtu futari hajisikii kula, na pengine ni mbali, na wengine wamezoea kufuturu kwao. Mwenyezi Mungu amesahilisha hivi sasa tuna ma M-Pesa tu, tuma futari ya M-Pesa nzuri zaidi, yashinda futari ya mtu yoyote. Hata ukanialika sema ile kutangamana, yahi hakuna atakaye kukulalamikia. Wakati umemtumia M-Pesa akwambia mimi nilikuwa nataka kuja huko huko na mimi nile hichi na hichi, ataona raha hata kama ni mia. Pengine kile chakula cha kule angekula kuku mzima, wewe mtumie, fupilize. Sasa kuna kufungulisha mtu mwadhini. Kumfungulisha mtu mwadhini ni pale watu wataka kufungua mwadhini. Na zamani imani zimepungua wallahi. Zamani ilikuwa kila mtu akipika kitu huhusisha kitu fulani cha msikitini. Huyu ataleta kaimati, huyu ataleta maandazi, huyu ataleta mahamri, huyu ataleta mchapatipa, huyu ataleta bajia, huyu ataleta sambusa. Yani lazima wahusishe msikitini. Hawakubali watu, lazima hata muhogo, hata nrovi. Yani kule msikitini ukenda utapata futari ilokamilika. Lakini siku hizi tende tu. Sasa pia yatakiwa pale mumeketi wakati wa kufuturu, tukua tende mpe mwenzako, shika mwambie fungulia mwadhini. Sio wewe kila kizuri kusongeza kwako. Na huku kufuturisha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema man fattara saiman, ukimfuturisha mtu sawa kwa chakula, sawa kwa M-Pesa, thawabu zake zote za yule utazifikia, zitakufikia wewe. Na hapa baadhi ya wanazuoni wakatuambia, angalia mtu wa kumfuturisha, kwa sababu wewe utapata kwa sababu Mtume swalla sallam asema mwenye kumfuturisha aliyofunga hapati thawabu za swaumu, apata thawabu za yule alofunga. Kiwa huyo alofunga funga yake wayuwayu, yani funga yake haikukamilika, yani mara ni mtu amefunga hana pengine hata kuswali, astaghfirullah, haswali, au amefunga mara usengenya, au amefunga ni mastori, au amefunga kwa chini ya TV tu. La, tafuta mtu akifunga mashallah na hati kusoma Qur'ani saa zote, yosoma Qur'ani saa zote, ni adhkari saa zote, ni madarasa saa zote, ni kuleta khairi, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani kwa kadri ya thawabu anazozipata kwa ajili ya amefunga, na wewe utapata thawabu zile zile. Ikiwa thawabu zake ilikuwa ni 80% utapata 80. Ikiwa ni 10% utapata 10%. Ikiwa ni 100% utapata 100%. Ni sunna, si lazima. Al-ightisalu min aljanaba kabla alfajri, yani usiku wa Ramadhani ukipatikana na janaba, uzuri uoge kabla alfajiri kuingia. Ni sunna, narudia, sio la kuwa ni lazima. Ina maana mtu aweza kufanya tendo, na hapa mimi nazungumzia masala ya janaba bighadhi nadhar, kuatilia mbali lile janaba la kuota la halali, hata kama la haramu, nasallallahu salama wal afya, Mwenyezi Mungu atuepushe na haramu. Umepata janaba usiku wa Ramadhani, uzuri uoge kabla alfajiri haijaingia. Lakini suala, umepata janaba, umeota, umelala na mkeo, umelala na mumeo, Alfajiri kaadhiniwa, mukalala nyinyi baada ya kufanya lile tendo. Ukiinuka alfajiri ishaadhiniwa, haina neno. Sayyidatuna Aisha aliulizwa kuhusu ayusbihu ahaduna junub, akasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusbihu junuban, Mtume alikipambaukiwa na janaba akaoga alfajiri. Kupambaukiwa ni sikutokewa na sio kwa alfajiri imempita, alfajiri inaadhini na yeye bado hajaoga janaba, akaingia akaoga janaba akaenda zake msikitini. Ila kuna baadhi ya madhehebu wao ni lazima uoge kabla ya alfajiri, lakini la, waweza kuoga baada ya alfajiri. Madhhabu ya Imam Shafi mu'tamad, haina neno, janaba haiharibu saumu. Kadhalika ukilala mchana Ramadhani ukaota pia haiharibu saumu, usifanye tu tendo. Alightisalu kullu lailatin, ni uzuri kuoga kila usiku wa Ramadhani, ni uzuri uoge tu basi upate nishati kwenda kusali tarawehe kwa nishati. Almuhafadhatu ala salati tarawihi, ni uzuri yani kudumu katika swala za tarawehe kuanzia usiku wa kwanza. Na tarawehe nzuri ni yenye rakaa nyingi na kisomo kingi. Baadhi ya watu hawataki kubadilika, wao visomo vyao ni vifupi fupi tu, sema tarawehe ya wazee. Lakini wazee walikuwa na tarawehe fupi kwa Qur'ani nyingi walikisoma. Mimi nakumbuka kwetu Lamu Riadha kulikuwa kuna juzu kabla ya dhuhuri, kuna juzu baada ya dhuhuri, kuna juzu baada ya alasiri, kuna juzu kabla ya swala tarawehe. Watu husoma juzu. Sasa kwenye tarawehe tena, tarawehe yao walikiswali saa 7 ya usiku, mdogo mdogo, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur, hatta, yani taratibu, pole pole, mdogo mdogo. Lakini leo qul wallahu pia unaifanyia remix, qul wallahu ahadun illahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan, la ilaha illa Allah. Afadhali usiswali wewe. Kadhalika tarawehe ni sunna kuswali jamaa, lakini ukiswali nyumbani peke yako pia umepata sunna. Ukiswali tarawehe nyumbani peke yako pia umepata sunna. Mtu hawezi kukwambia haifai kuswali tarawehe nyumbani, hayafaa. Hasa ukiona wewe wapata umakini, wapata utulivu, wasoma kwa uzuri we mwenyewe, au wataka kufanya muraja ya Qur'ani ukaisome usome mwenyewe, swali nyumbani haina neno. Na hii ni kwa hadithi, baadhi ya wanazuoni wameitukua masala tarawehe katika hadithi, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim kwamba kama Ramadhana imanan wahtisaban ni kuswali swala za usiku, swala ya tarawehe, si swala ya tahajudi. Tahajudi haikuja kwa wanazuoni kwamba tuswali jamaa. Hakuna zitabu hizi zetu kwamba tahajudi tuswali kwa jamaa, na iliyoko kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha dakhala alayhi al-ashru al-awakhir min Ramadhan shadda mizara wa aiqadha ahla, lakini haikupokewa kwamba walikiswali jamaa kila mmoja. Wajua ukitu tahajudi kwa ufupi nikwambie ni swala ya siri. Tahajudi ni swala, na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema kadhaba man yadai mahabbati, ni mrongo anayedai anipenda. Wa idha janna alayhi al-lailu nama, na usiku ukiingia analala, yani ule usiku mwingi huwa amelala. Kwa nini ni mrongo ya Rabbi? Mwenyezi Mungu anazungumza maneno haya kwamba ni mrongo, ni madai tu, anadai ananipenda, na ikiingia usiku yualala. Alaysa kullu habibin, kwani si kila mpenzi apenda kuwa na mpenzi wake? Sasa wewe wapenda kuwa na mpenzi wako, hupendi kuwa naye privacy usiku? Umeona? Sasa hii hadithi inatuonyesha kwamba swala ya usiku ni privacy. Kwani wewe mpenzi wako mkeo, manake wakaa naye kwenye jamaa, wakaa naye chumbani peke yako, Umeona? Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba maana ya hadithi kwamba mume bora ni yule anainuka usiku akaswali kisha akasimama kwenye miguu ya mke wake akamwamsha au akamnyunyuzia maji ili amke na yeye aswali. Na mke bora ni yule anainuka usiku akaswali kisha akamwamsha na mumewe. Hakusema wakaswali pamoja, ha, mume akaswali kivyake na mke akaswali kivyake. Na ndio yule mwanamke nafikiri ni wa Abu Dharr kama sikukosea, alimshtakia Salman al-Farisi akamwambia, huyu rafiki yako ikiingia usiku yeye husimama akaswali, tumia kana atapwekea kitandani. Sahaba Salman al-Farisi radhiallahu anhu akamwambia, usifanye, inna linafsika alayka haqq wa lizaujika alayka haqq, nafsi yako ina haki, pumzika, na mke wako pia ana haki, mke wako pia ana haki. Kwa hiyo tutapata kwamba swala ya tahajjudi yafaa, lakini kila bora ukiswali peke yako ni bora zaidi. Wala sipingi zile swali za jamaa, nikaambia mimi hupinga, la, Mwenyezi Mungu azibarikie, Mwenyezi Mungu atakabalie, lakini kile ikiwa kwa siri, haswa wanawake kutoka usiku haipendezi. Kadhalika ni sunna muhafadhata ala salati alwitri, usikose witri kila Ramadhani, usikose hata nde Ramadhani. Na witri ni uzuri uswali raka tatu, na waweza kuswali raka moja tu, lakini tatu. Na tatu ni mzuri uswali mbili peke yake, na katika hizi mbili utasoma raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha utasoma sabbihisma rabbikal a'la, raka pili baada ya suratul Fatiha utasoma qul ya ayyuhal kafirun, na hii raka moja ukiiswali utasoma Ikhlas na muadhataini baada ya Fatiha. Baada ya kusoma Fatiha utasoma qul huwallahu, kisha qul a'udhu bil falaq, kisha qul a'udhu bin nas. Na ni sunna salatul witri kuswaliwa jamaa ndani ya Ramadhani, ni sunna. Na ni sunna kwetu sisi madhhabu ya Imam Shafi, baada ya kumaliza nusu ya kwanza kueta kunuti, Allahumma hdina fi man hadait, ni sunna, ni sunna. Na katika kitu cha makosa ni kusema kuleta kunuti ndani ya swala ya alfajiri ni bid'a. Wajua wateni, niwaambie kitu kimoja. Kuna watu miskini wamewakosesha watu kheri kwa kuja na haya makosa tuliyapata sisi. Sisi tulikuwa tunaogopa kuambia watu tafsiri ya bid'a ni nini. Wakaja watu wakawafasiria bid'a sio tafsiri yake, wakazipa zitu jina sivyo vitu vyake. Yaani wewe ukiambiwa mtu huyu ni mtu wa bid'a, yani ni mtu afanyao maasi. Manake utakuta mtu hutukua tafsiri akakwambia wanazuoni wanatuambia afadhali anayefanya maasi kuliko anayefanya bid'a. Lakini bid'a gani? Hebu imalize hiyo ibara, ni bid'a gani? Na bid'a mpaka ikawa ni bid'a kwa lengo, manake wao bid'a wanakwambia ni kitu kibaya. Bid'a ni kitu ambacho kwamba kimezuliwa katika dini ala ghairi mithalin sabiqin, hakina mfano wake, hakifanani kabisa kabisa, hakikubaliani kabisa, chenda kinyume na dini. Hii ndio bid'a iliyokataliwa. Lakini bid'a yafanana kuweka university, musabaka wa Qur'ani, kuswali tahajjudi usiku kwa jamaa, hai zote ni bid'a. Watu wengine kuhitimisha Qur'ani ndani ya swala, zote ni bid'a. Lakini utamwambia ni kweli wale wainukao wakaswali tahajjudi mwisho wa Ramadhani, kumi la mwisho kwa jamaa, wote wapata madhambi? La hasha, hakuna mwenye akili atasema, lakini ni bid'a. Lakini ni bid'a mbaya? La, ni bid'a hasana. Hiyo tarawehe kuswaliwa kwa jamaa, Mtume swalla salama hakufanya, waliswali siku tatu kisha akaiacha. Sayyidina Abubakar hakuswali, Sayyidina Umar ndo aliiweka Kuona kila mtu msikitini, huyu swali kivyake, huyu swali kivyake, akamweka imamu mmoja aswalishe. Wakaja wakasema, Sayyidina Ali alipoiona akamwambia, ni'matul bid'a hadhihi, bid'a nzuri ni hini, hii ndio bid'a nzuri. Sasa wao maswahaba wamekubali kwamba hii ni bid'a nzuri. Hivi wanaofanya musabaka wa Qur'ani ni bid'a, watapata madhambi, wataingia motoni kwa kushajiisha Qur'ani ihifadhiwe? La. Sasa utakapokufasiri kilima cha bid'a, kuwa muwazi, usikitukue usokitaka wewe ukakipeleka. Elezea kadhaa ni bid'a na kadhaa ni bid'a na kadhaa. Kuwa i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuwa mwadilifu. Unaposema ni kuzusha katika dini kitu hakufanya Mtume, yaani utakuwa umeeleza maelezo siokuwa mabaya. Umeeleza maelezo yaliokuwa mabaya. Nimekwambia mimi, hii ni mifano nimekuelezea. Hizi university zote za Kiislamu ni bid'a. Swala za tahajjudi ni bid'a. Kuhitimisha Qur'ani mwisho wa swala ni bid'a. Sasa wewe wataka tu eleza kila kitu, eleza. Kuweka nyumba za mayatima ni bid'a. Mtume hakuweka nyumba ya mayatima. Sema ni bid'a. Na ziko tele tukitaka kuzihesabu. Lakini angalia, je, hii yatanguana na sharia, yapingana na sharia, haikubaliani na sharia? Madamu yakubaliana na sharia, bismillah tawakkalna ala Allah. Al-iktharu min tilawati al-Qur'ani bitadabburin, tusome sana Qur'ani haswa ndani ya Ramadhani, lakini bitadabburin, kwa kuzingatia yanaambia nini, yanieleza nini. Unajua ukweli wa mambo ni kwa sisi hii Qur'ani twaisoma ni culture, na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha, kwa nini wasizingatie? Au nyoyo zimetiwa kifiniko, haziwezi, hazina time ya kuzingatia Qur'ani. Kwa hiyo ni muhimu sana tusome Qur'ani kwa kuzingatia, kwa kuathirika nayo, kwa kutaka kujua yaeleza nini. Na Qur'ani kuna kuisoma aina tatu. Kuna kuisoma tilawatan kwa hivi hivi, bismillahir rahmanir rahim, na kuna istimaa, kuisikiliza Qur'ani, na kuna tadabbur, kuitaka kuifahamu. Sasa sawa, kuna madarasa ya tafsiri, kuna darasa la tafsiri Qur'ani, nenda ukaisikilize inavyofasiriwa na wewe ujue kumbe naelezewa kitu kadhaa ndani ya Qur'ani. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimshtakia Mwenyezi Mungu, waqala rasulu, kama ilivyokuja katika Qur'ani, waqala rasulu ya qaum ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameigura hajrul qur'an anwa, wameigura Qur'ani, kutoifanyia kazi, kutotumia ahkami za Qur'ani, halali yake na haramu yake ni nau'un min alhijra, ni moja katika sampuli za kuigura Qur'ani. Kutoisoma hivi hivi ni moja katika sampuli za kuigura. Kutosikiliza, huna nafasi ya kusikiliza Qur'ani wewe, nau'un min alhijra, pia ni moja katika sampuli za kuigura Qur'ani. Kutotaka kujua maana yake, tafsiri yake, maelezo yake, sababu yake ni sampuli katika kuigura Qur'ani. Kutoshajiisha wenzako ni nau'un min alhijra katika kuigura Qur'ani. Tutakuta kila mmoja ana sampuli yake ya kuwa yeye ameikimbia Qur'ani. Na Qur'ani ndio kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati. Mwenyezi Mungu asema ni kitabu tumekuteremshia wewe, lengo si watu wafanyie mashindano, ni vizuri, lakini sio lengo lake. Lengo liyadabbaru ayati, wapate kuzingatia. Mimi huwa sipendi mambo ya chama chama, manake yatakiwa uwe na senti za kuweza kuendesha, lakini natamani ningekuwa na mtu ataka kufanya jambo kuhusu Qur'ani, aweke musabaka wa tadabburi alquran. Mathalan, tutangaze mara hii tutakuwa na musabaka wa juzu moja tu, Suratul Baqara, lakini mtu ataulizwa aya atupe mazingatio katika hiyo aya. Tunataka tupate mazingatio, tafsiri yake na mazingatio. Yule atakao kutupa mazingatio mazuri apate zawadi, lakini juzu nzima mimi natamani yafanyike mashindano kama hayo, itapendeza sana. Mashallah, alhamdulillah, tunao vijana wanasoma vizuri kwa njia nzuri, wanasoma mpaka vice, wanasoma, unaweza kumuuliza mpaka rivazi ya sura akakwambia aya nyuma yake, nyuma yake, kabla yake, lakini tadabbur maani, tadabbur ayati. Kwa nini hapa kulitiwa wau, hapa kumetiwa hakuna wau, kuna fai? Aya afala yaqilun, ala yaqil, ala ya'lamun. Mathalan hapa kumekuja kwa te taqiluna, hapa kumekuja yaqiluna. Kwa nini? Kwa nini kwenye mathalan Ankabuti aliotajwa, kwa nini ametajwa mwanamume asitajwe mwanamke? Kwa nini ametajwa mwanamke asitajwe mwanamume? Zote hizi tunataka mazingatiwa, kwa sababu katika Qur'ani kila harufu haikuja sudfa. Ukiona mahala kuna wau, hakuna harufu haina maana imewekwa tu, ina maana yake. Na kuna baadhi ya athari imethubutu, Ramadhan shahrul Qur'an, Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani. Na hii ni aya shahru Ramadhan alladhi unzila fil Qur'an, yani, lakini hii ni athari ilokuja kwamba Ramadhani ndio mwezi wa kuisoma sana Qur'ani. Kadhalika yatakiwa al-iktharu min as-sunan, kuswali swala za sunna sana, rawatibu kablia baadia. Ramadhani usizikose basi wewe kila siku huna kablia wala baadia, basi hata Ramadhani. Kadhalika kufanya mema Ramadhani, kithirisha sadaka, kusaidia wagonjwa, haswa wagonjwa. Ndugu zangu, hakuna sadaka bora kama kumsaidia mgonjwa, umtibu, umuondoshee ile tatizo, kuunga kizazi, uangalie familia yako, kuhudhuria vikao vya elimu, kuketi itikafu msikitini, kuamirisha wakati usiupoteze tu kwa madumna, makera, sijui na nini, kuhifadhi viungo vyako na dhambi za viungo, kibri, kujiona, kujigamba, kusengenya, kudharau, kutukana, kugombana, kupokonya, kukithirisha kusoma dua. Ramadhani kithirisha saa zote, wewe lete adhkari tofauti tofauti, dua tofauti tofauti. Kadhalika kujitahidi kumi la mwisho kwa kuongeza ibada, ili tuitafute ile Lailatul Qadri katika ibada. Lakini mimi husema siku zote Lailatul Qadri tuitafute katika kuwaridhisha wazazi, tuitafute katika kulipa madeni, tuitafute katika kupatana ndugu kama familia, tuitafute katika kurudisha dhulma, tuitafute katika kutoka katika manyanyaso, tuitafute katika kumsaidia maskini, tuitafute katika kumtibu mgonjwa, tuitafute katika kumlisha mwenye njaa, tuitafute kumsomesha ahitajio kusoma, haswa dini. Ndugu zangu, niwaambie kuna watoto wengi watakwenda kusoma dini, au niwaambie kweli kuna watoto kusoma dini nje, wallahi wasikitisha hali zao, wasikitisha miskini, hawana sponsor. Watu wako tayari kuwasimamia watu wataka kusoma university, somea pilot, asoma nini, lakini hata kuisomea dini mwate afilie mbali. Hatuna nafasi ya kusponsor vitu kama hizo. Kadhalika ni muhimu Ramadhani, ndugu zangu, afadhali ufuturu na maji ya kisima kuliko kula haramu. Tuitahidi tusifuturu ila kwa kitu cha halali. Usikubali Na kufuturishwa na watu wapendao halali. Lakini huna makosa ukifuturishwa hata aso kwa Muislamu hata kupa futari, pokea, haina neno. Nena si uzuri. Mtume swalla sallam asema la yakul ta'amaka illa taqi wala yashabuka illa mu'min. Wewe usimlisha asokuwa taqi, lakini yeye akikulisha haina tatizo. Kwa hiyo futuru kwa halali, tafuta halali kivyovyote. Atawsi'ata ala aliyal, kuwasaidia familia. Katika matatizo kuna watu Ramadhani hata familia yake haiangalii. Waangalie familia yako, kama ni zitoweo wasikose kitoweo, wale wapate chakula vizuri, wapate futari vizuri. Tarku laghu, kuacha maneno yasiokuwa na maana. Maneno yasiokuwa, Mwenyezi Mungu asemaje katika kuwataja Ibadur Rahman? Wa idha marru billaghwi marru kirama, yani hawatii lao. Laghwi ni kila mazungumzo ambayo kwamba huna thawabu ndani yake. Na siku hizi hakuna laghu iliyopita mpaka kama mambo mawili, mipira na siasa. Huku kwetu mipira na siasa, watu saa zote ni mipira. Na tena subhanallah, tutaanza na kuwatukana, kocha gani ule, player gani ule, pumbavu, hafungi, amemchukua bure, hana maana yote, hana faida yoyote. Atamtukana apate madhambi yeye bure, ule upata senti, wewe upata madhambi. Sasa aso mpumbavu ni nani? Wewe mwambia mtu mpumbavu, wewe shilingi ya bofulo huna. Ule unamwambia mpumbavu aweza kukununua wewe na familia yako. Sasa mpumbavu ni nani? Kadhalika wanasiasa, yani wapendao siasa, watu wakikaa, fulani amefanya kadhaa, fulani amefanya kadhaa, fulani hana maana, fulani kadhaa kadhaa. Yaani wanasiasa hutia thawabu kwa kusengenywa. Zile thawabu za kusengenya zitawaokoa ikiwa hawakula dhulma ya watu. Zile thawabu za kusengenywa tu mwanasiasa, ewe husengenywa jamani. Ya nini wewe msengenye mtu saa zote? Sayyidina Al-Hasan Al-Basri asema, lau kuntu mughtaban, lau mimi ningekuwa ni msengenyaji, laghtabtu ummi, ningemsengenya mamangu. Kwa sababu gani? Ukimsengenya mtu wamsambazia thawabu zako. Elewa, utake usitake, ukimsengenya mtu ile swala yako enda kwake, ile dhikri yako enda kwako, ile darasa utoalo lenda kwake, ile sadaka ulotoa enda kwake. Wewe msengenye tu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sunna. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sijui kuna maswala hapa kwenye YouTube.